Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi wa Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tunaendelea na darasa zetu, Darasa tunayoisoma kwa siku ya leo itakuwa inahusu yale majina nane tuliyosema ya Twahatwil. Majina nane tukalisema moja, leo tunaongeza jina lingine moja, khawasu zake, yani faida zake, hayo majina faida zake au khawasu zake. Leo baada ya kulisoma Twahatwili lenyewe ambalo linabeba uzito wa majina yote, sababu tunaambiwa ni majina ya Twahatwil. Kwa hiyo tukalisoma jina la kwanza kabisa ambalo ni Twahatwil. Leo tutalisoma jina la pili ambalo ni Mahtwahatwil. Mahtwahatwil, Mahtwahatwil, tutalisoma jina hilo. Hili jina faida zake ni nyingi, lakini tutazisema faida tano katika faida zake. Mojawapo wa faida za hili jina, ikiwa mtu ana tatizo la maradhi katika mwili, yale maradhi ya kama mtu anatembea tembea na vitu katika mwili, basi ataliandika hili jina Mahtwahatwil. Ataliandika jina hili, ataliandika, kisha liandika, atachanganya na dawa kidogo, lakini anaweka na dawa kidogo ile unaita altiti, unaweka kidogo sana katika maji yako. Basi yale maji mtu ataenda atakoga, lakini maji mengine atakunywa kidogo, basi ile hali ya kutembewa tembewa na vitu katika mwili itamuondoka. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya jina hili, ukiandika hili jina ukaliandika kwa yule mtu mwenye kupata njozi mbaya mbaya, akaiandika halafu akawa nalo, aidha labda akaweka kwenye mchago wa kitanda au akaweka karibu na sehemu anapolala au akawa nayo, basi hatoota majambo mabaya mabaya, hatoota. Kama kuota basi ataota vitu vizuri, lakini hata uadui ule usiku hautompata. Lakini jambo la tatu ni kinga. Ina kinga, ukiandika mara 11 ukawa nayo, basi itakukinga na vizushi vyote vya mchana na usiku. Ukiwa nayo ni kinga moja nzuri. Jambo la nne, inaingia katika masuala ya biashara. Unaweza kuandika afu ukaweka katika mahala pa biashara, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu biashara yako itakuwa nzuri kabisa ukaiandika. Lakini ukaandika kwa kutumia zafarani afu ukamwaga mwaga katika sehemu ya biashara, kama kuna hasadi, hasadi zinaondoka katika sehemu hiyo. Hiyo ni njia ya nne. Lakini njia ya tano na ya mwisho ya faida ya hili jina ni katika vile vile katika kumfanya mtoto. Kwa mfano wale watoto ambao fikra zao zimerudi chini, basi unamfanya fikra zinarudi juu. Unaandika hili jina alafu unakuwa unampa anakunywa, na mengine unampaka katika kichwa na usoni. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaliandika hili jina mara 21, Afu unamfanyia hivyo mtoto, basi yule mtoto wa fikra zake na ule ufahamu wake utakuwa vizuri inshallah. Hizo ndio faida za jina hili la Mahtwahhtwil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.